Asante sana ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu ambao tumekusanyika leo hapa, nawashukuru sana kwa kuja kutuunga mkono kwenye zoezi hili la uchukuaji wa fomu ya kiti cha ubunge katika jimbo jipya la Kivule. Kama itakavyokumbukwa, jimbo la Kivule lilikuwa ni sehemu ya jimbo la Ukonga ambalo lilikuwa lina kata 13, lakini katika mkoa wa Dar es Salaam jimbo la Kivule inawezekana ndio likawa linaongoza kwa maendeleo ya shida. Sasa baada ya wenzetu kugundua kwamba wameshindwa kuwatendea haki wananchi wa Kivule, wameamua kuligawanya hili jimbo ili watuachie shida zetu za Kivule. Sasa na mimi nimefika hapa kwenye ofisi za chama cha ACT Wazalendo ambacho ni chama chetu pendwa, kuja kuchukua fomu ya kutia nia ya kugombea ubunge katika jimbo hili ili nije niende nikaondoe shida zinazotukabili kama wananchi wa Kivule. ACT Wazalendo! Sasa najua nchi yetu inahitaji mabadiliko na jimbo letu la Kivule linahitaji mabadiliko. Mabadiliko hayo tutayapata ndani ya bunge. Kweli si kweli? Hatuwezi kupata mabadiliko yoyote tunayoyadai kama tutasusia uchaguzi. Sawa sawa. Kwa hiyo chama cha ACT Wazalendo kimeamua kuto kumwachia fisi bucha. Tutapambana naye huko huko. Tutapambana naye CCM huko huko aliko. Hatuwezi kumwachia fisi bucha. Sasa kwa kuwa leo ni siku ya kuchukua fomu, sio siku ya kampeni, sababu kampeni hazijaanza rasmi, ninaamini tutapata wasaa mzuri kabisa wa kukaa chini pamoja kama wanakivule, tujadili matatizo yetu ili mwisho wa siku tufanye uamuzi wa busara wa kuikataa CCM na mawakala wake wote. Wangapi wanasema tutamkataa CCM na maadui zake wote?
Wote.
Nashukuru.